Hawezi. Kuumwa kichwa upande mmoja, shughulikia moja, shughulikia wasikae hivi hivi. So wakikaa shughulikia wasikae hivi hivi. So wakikaa hivi hivi watafika sehemu mbaya zaidi. Hivi hivi jamani, mtatuua wengine tuna pressure. Alama nambari 3. Nambari 4, kupata moto mwili nyumba. Dalili nambari 7 pia kupata maumivu sana ya hedhi na kupata damu nyingi au damu chache au wasipate kabisa. Yote inaweza ikatokea. Wasione kabisa ada zake, basi atapata maumivu ya kichwa. Hii yote ni kwa sababu ya mashayatini haya. Lakini kuhisi ujauzito na tumbo kujaa kama ni mjamzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Hii yote hii ni katika dalili shetani. Lakini dalili nambari 8, kutembea vitu mwilini. Unahisi kama una nyenyere kichwani. Lakini pia dalili nyingine ya maradhi ya giza, kuna hawatifi. Sihrul hawatifi ni uchawi wa sauti. Unasikia upepo nini, unasikia ukunda vipi, au unasikia kuitwa Makiri na unaitikia wewe umeitwa na nani shehe? Ha? Unasikia kama naitwa kabisa. Na ukiwa na uchawi huu unasambazwa na shetani wake, basi ndo mara kwa mara unasikia huoni mtu, kumbe maskini tayari giza, maradhi ya giza. Dalili nambari 9, leo nitataja pengine 10 tu. Dalili nambari 9, hasira na pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo kuwa na hasira kali. Unalia tu peke yako, kitu kidogo tu unawaka, yani kidogo tu, yani tayari wewe ni mtu wa maneno muda wote. Kweli mtu akiwa na vidonda vya tumbo, ulcers chronic, anaweza akawa mwenye hasira. Kweli mtu akiwa na sukari anaweza kuwa mtu mwenye hasira. Kweli mtu akiwa na maradhi baridi ya stroke anaweza akawa na hasira. Lakini pia mtu akiwa na maradhi baridi anaweza akawa mwenye hasira, akawa analia. Lakini dalili nambari 10, maneno machafu, mabovu, makali kwa mwenza ndani ya ndoa. Maneno makali kwa mwenza ndani ya ndoa. Alafu baada ya muda mchache majuto, unajuta mwenyewe. Nimempa maneno mabovu yule kaka, sijui leo sio kula talaka leo. Mpaka wewe mwenyewe unajua mbona mume wangu ana imani kweli na subira. Najijua mimi mtata, nimemchafua kweli kweli, sijui. Na wewe hupendi uwe hivyo. Maskini na mimi dada yetu mmoja akisambaa, japo sijai kumuona sura yake. Alinipigia simu akamwambia, shehe, mimi nimeolewa juzi, nitaachika ujue nisaidie. Nikamwambia kwa nini uachike? Aishi kigogo tu. Ah, shehe, najicontrol siwezi. Jambo dogo tu namkorofisha kweli mume wangu, namtukana, nampa maneno machafu na nampenda balaa. Shehe, nikamwambia sasa tatizo nini? Akanambia majini tu, mimi najijua mgonjwa na majini. Nilimwambia acha nitibiwe kwanza ndo utanioa, hajasikia majini. Sasa akiwa mbali naanza kumpigia simu na muomba radhi. Ananiambia sasa usirudie basi, usiwe mkorofi. Akirudi tu yote nishasahau. Wallahi majini wananyanyasa wanawake, lakini inshallah subirini, jaza yenu ipo kwa Allah. Wengi vibinti vidogo vidogo vimevamiwa na midudu hii.
Vimeshapewa talaka tena. Mwanaume mwingine asoelewa atashangaa, huyu mwanamke kisirani hana adabu kwao, eh? Pengine akamtia hata na vibao. Sasa we vipi? Maana ambia we mwanamke vipi nini? Wewe utaniambia nini? Piga uone. Wewe unaniona mimi. Wewe usiniambie. Unasema binti mbona hana heshima? Wewe uniambie mimi bosi wako tena? Sio yeye, shetani. Ndio maana jamani, msichoke kumlani shetani. Yaani kila ukijisikia tu ukijinyoosha kidogo, sema audhu billahi minashaitani. Msimtakie mema. Ukitaka kufanya mambo yako kabla ya bismillah, mlani shetani. Fa idha quriya alquran fasta'idh billahi minashaitani rajim. Fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minashaitani rajim. Unaona hata maneno mazuri ya Allah mkitaka kuyasoma, anza a'udhu billahi rajim, mlani a'udhu billahi samii'il alim minashaitani rajim. Allah asema alam ahadi ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin inna shaitana lakum aduwwan fattakhidhuhu aduwwa. Shetani ni adui yenu na nyinyi wenyewe mfanyeni adui, hana kheri na nyinyi. Kwa hiyo tahadhari naitoa kabla ya hatari. Kwanza la mwanzo, tumlaani sana shetani, tusimfanye rafiki, kwa sababu yote haya ni shetani, yote haya ni shetani. Dalili ziko nyingi, miongoni mwazo dalili nambari 11, kuota ndoto za vitisho. Haya nayo mateso, wanaweza wakakuletea ndoto mbaya, yani mpaka ukaogopa. Kuna baadhi ya ndoto mbaya zinaletwa na mashetani, yani mashetani wana balaa. Ndoto ya mwanzo, na hii ndoto ukiiota, hii ni ndoto ya umaskini. Yani jini anayekuletea ndoto hii, huyu ni jini ambaye amekuletea ndoto za hasadi, na lazima utakuwa umehusudika. Jini mbaya sana. Ndoto yenyewe inakera sana, na ndoto hii ukiamka huwezi kupata hata shilingi 100. Jinsi ilivyokuwa na nuksi. Ni ndoto unajihisi unataka kujisaidia, tena umebanwa, halafu unakwenda kujisaidia kwenye choo kichafu kweli kweli, kimejaa, hakitizamiki, unasawijika ndani ya ile ndoto mwenyewe unajuta. Ukiamka ukiona ala, kumbe ilikuwa ndoto, unasema mwenyewe ah, alhamdulillah, hizi ni ndoto michafu hii. Basi umechafuliwa kabisa. Na kuna watu hiyo ndo ndoto yake. Sasa iwe mbaya zaidi, wote visima vya damu, mausaha, hiyo hatari kubwa sana. Unaota unakula majalalani wewe, unaota kabisa kwamba choo kichafu, afu kama nguo yangu imechafuka. Hawa ni majini wa kichawi, majini wachafu, na hawa ni majini wanaokurivas mambo yako sana, vitu vichafu kabisa hivi. Miongoni mwa ndoto zingine za kunyanyaswa na mashetani katika dalili zao ni ndoto za vitisho. Wanaweza akakuletea ndoto kiasi ambacho hata ukiamka katikati ya usiku, yani unahisi unatetemeka, yani muoga, jasho limekutoka. Ndoto zenyewe zinakutisha, na hizi ndoto zote zinakutia nuksi, zinakuletea mikosi. Tahadhari kubwa zaidi, naomba tuishie leo ndoto hii hapa, au tuishie dalili hii hapa, japokuwa dalili ni nyingi sana. Dalili zinaendelea, hizi nimeleta kwa ufupi kabisa, lakini ukitaka kuzifuatilia hizi waweza ukapata mpaka dalili 100. Hizi zitosheleze. Sasa kama ndivyo hivyo, ilaji yake ni nini? Usiwaeleze watu maradhi alafu bila kujua tiba. Tiba kwanza ni mtu kupata visomo vya uhakika, visomo vya ruqya. Nami pia navisomea visomo hivi kwa yule mtu ambaye yupo karibu, naweza nikamshauri afanye hima aje. Lakini kama huwezi kufanyiwa visomo kwa sababu uko mbali, basi jitahidi utumie dawa hizi. Hizi dawa ziko tatu na kila moja nitaielezea. Hizi dawa Mwenyezi Mungu akikuwafikisha ukizipata zitakusaidia.
Hizi dawa namba moja inaitwa sihiriyu powder. Hii hapa, hii inaitwa asal jini, bakora ya jini wote. Hii ya pili inaitwa sihiriyu ashiqiyu bukhuri. Hii yenyewe pia ni dharbul jini, pigo la jini. Hii ya tatu inaitwa sihiriyu ashiqiyu masaji. Hii ni sawarikh liljinni, ni hujum, ni kimondo, ni rocket ya kushambulia mashaitani. Changanywa miti mingi, na hii miti yote wanawachuoni wameieleza dudu haya majini, mashaitani. Ni dawa ya kienyeji, ni dawa ya mkunazi, ina mti wa sidir sauda, ina mremela unasaidia, si mremela, ina jinja, si jinja, ina mwinga jini, ina msaka uchawi, ina kivumbasi, ina mkanda chuma, ina madawa mengi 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 hivyo, kiasi ambacho impact yake inafunga na kufungua hedhi automatically. Pia kuna uchawi wa shetani anaitwa anaki, ukikukalia hapa unajira, lakini pia inafungua uzazi kwa wale waliofungika kifungo cha uchawi hawapati watoto. Lakini pia mimba ilo mikono mikono na majini, kuna amesema tutibiane, tadau ya ibadallah, pale ndo ija wa baba, vibarua vinagoma sana, mjifukize madawa kama haya.
Wako insha Allah. Lakini pia kuna kampuni naipenda, naona ina uhakika wake pia kwa kiasi chake, DHL Express. Naitumia mimi, naitumia. Lakini pia kuna kampuni nyingine ya serikali kule mjini, NMS kule mjini, EMS pia kule serikali yetu inatusaidia kusafirishia vitu na nishatumia sana kule mimi. Chipu rahisi kabisa. Serikali inatupenda, inatusaidia. Lakini pia mashirika ya watu binafsi private wengi. Tamam. Haya. Kikubwa zaidi ni mawasiliano. Ukose simu. Sasa kama huna simu, kazime kwa jirani afu nipigie. Tumia namba hizi hapa. Hizi namba nakuwekea hapo, useme yule kameramani bwana, zile namba zinapita haraka haraka, kaeka vinamba vidogo vidogo, na mimi yale maradhi yote ninayo, nilikuwa nataka yule shekhe akanisomee. Basi mimi nishakushikia hizi namba wewe mwenyewe. Vaa miwani afu ile ya kukuza, utaona namba zinakuwa hivyo, utaona vizuri inshallah. Umeona? Hii yote ni alama ya upendo na ni kuonesha kwamba haya majanga yapo, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuondoshea. Semeni amin. Namwomba Allah hata yule mtu ambaye kabla hajatibiwa aanze kupoa. Manake haya mambo haya yanasababisha watu wanaenda pasipofaa kwa sababu ya shida tu. Watu wanaenda kwengine kabisa. Lakini kumbe njia sahihi zipo. Mtu utamkuta maskini anaenda kwa madogori, atafanyaje sasa? Kwa sababu hali zimekuwa ngumu. Niishi hapa niseme wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.